Habari tena ndugu wafugaji na wakulima, karibu tena ECO-AFRICANA TV. Tumerudi tena na miendelezo ya vipindi vya kutoa elimu namna ya matumizi ya mashine za kilimo. Sisi tunapatikana Tegeta Kibaoni, Dar es Salaam, lakini kwa wateja wetu wengi ni wateja wa mikoani. Mizigo tunatuma mizigo mikoa yote ya Tanzania kwa uaminifu mkubwa. Leo tunaenda kufundisha nini? Leo tunaenda kuelekeza namna gani ya kutumia spray machine. Spray machine ni mashine ambayo inatumika katika mambo mengi mengi. Kwa cha kwanza kupulizia madawa, kupulizia miti, mimea, na pia inaweza kutumika katika kusafishia magari, pikipiki na kadhalika. Pia inaweza kutumika katika matumizi ya kupulizia dawa kwenye mifugo. Sasa ofisi zetu zinapatikana hapa hapa Dar es Salaam. Ofisi yetu ndio hii hapo. Ukiwa upo mkoa wote unataka kufika ofisini kwetu, basi njoo ofisini kwetu hapa. Sasa twende tukajifunze namna gani ya kuitumia hii mashine pamoja na kuifunga kila kifaa kimoja kimoja ili ujue namna ya kukitumia. Tuanze. Okay, na hii ndio mashine yetu ambayo tunatumia, ni spray machine kwa ajili ya ku spray. Ukinunua hii mashine unapata vifaa mbalimbali. Hivi vyote vifaa vinakuwa katika hii mashine. Kitu cha kwanza cha ujue kwamba hii mashine ina lita 25. Yaani tanki yake ya kuweka maji humu au dawa ambayo ni kwa ajili ya kumwagilia kwenye viuatilifu inachukua lita 25. Kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba mashine yetu hii ni 4 stroke. Kwenye 4 stroke kitu gani tunazingatia kwenye 4 stroke? Ni kwamba ina sehemu ya kuweka oili na kuna sehemu ya kuweka mafuta. Kwa engine ya 4 stroke ndio engine ambayo inakuwa ni nzuri zaidi katika matumizi ya mashine yoyote, iwe ni brush cutter, iwe spray machine kama hii na mashine nyingine kama pampu. Engine ya 4 stroke ni engine nzuri sana. Kwa hiyo tunaanzaje sasa katika kuitumia? Ukinunua mashine hii, namna sasa ya kuanza kuifunga kitu kimoja kimoja. Kwa hiyo kitu cha kwanza utapewa mfuniko. Utapewa mifuniko, lakini huu mfuniko unakuwa una nyavu pamoja na raba na huu mfuniko wake. Kwa hiyo utaweka maji yako au hiyo dawa yako ndani ya hii mashine, kisha utaweka hii raba. Utaifunika hapa hii raba. Utaiweka hapa hii raba. Baada ya kuweka hii raba ndio utachukua mfuniko wako utafunika. Kwa nini hiyo raba inakuwepo? Kwa ajili ya kufanya mashine isimwage hiyo dawa ambayo umeweka ndani ya mashine yako. Kitu cha pili sasa, kwa wewe mtumiaji ambaye unataka kutumia kwenye kupulizia dawa kwenye viuatilifu kwenye mazao, yani mfano kama nyanya, mboga mboga, mfano kama mahindi, kupulizia dawa, basi kitu cha kwanza kabisa utachukua hii bomba ambayo hii bomba inakuwa ina mita 1. Utazungusha upande wa huku ndio upande wa kutoa nini? Wa kutoa. Utafunga hapo. Okay? Utafunga hapa. Ngoja nikuonyeshe namna ya kufunga. Okay. Kwa hiyo utafunga kwanza hapa kama unavyoona hapa, unatakiwa ukaze kabisa namna hii. Kwa bomba yako utaifunga hapa. Hapa ndio eneo ambako hiyo maji yenye dawa yatatokea. Kitu cha kwanza ushafunga hapo. Kwa hiyo utachukua hii pipe, kisha utafunga mkono. Mkono wako ni huu hapa. Utafunga mkono ambao huu mkono ndio utatumika katika wewe katika kushikia wakati wa nini? Wa kwenda kutumia. Kwa hiyo huu mkono ndio utakuwa unashikia hivi kupulizia. Kwa baada ya kufunga mkono utachukua hii koki. Utafungia hapa hii koki yako. Hii koki ndio itakusaidia wewe katika wakati wa kupulizia. Unataka upulize kiasi gani, iende kiasi gani, au usipulize kabisa. Utafunga hapa. Baada ya hapo sasa utachukua hii, kama hutaki hii noise kwa ajili ya kupulizia. Kwa hiyo inakuwa na matundu 1, 2, 3. Nyingine noise nyingine zinakuwa za matundu 4, nyingine 8 hadi 6. Inaanzaga 6, inaanzaga 8, 6, 4 na 3. Kwa hiyo lakini kwa sasa hivi hii ambayo imekuja ina noise 3. Kwa hiyo unafunga eneo hili hapo. Utafunga noise yako namna hii. Okay. Kwa hiyo baada hapo, okay, yeah. Oh my God.
Utafunga hapa, naona hapa imelegea kidogo. Yeah. Utafunga namna hii. Kwa hiyo hapa inakuwa ni rahisi wewe katika matumizi yako. Kwa hiyo hivi ndio namna utakuwa unapulizia hiyo mimea yako. Lakini sasa sometime unaweza ukataka labda upulizie kwa eneo la mbali zaidi. Hutaki kupulizia hapa, unataka upulizie mbali zaidi kutokana na dawa inakuwa inaweza ikakuathiri wewe. Kwa hiyo kwa usalama wako ukitaka dawa isikuathiri, utachukua huu mshikio mwingine ambako nao huu utaanza kufungia hapa. Utafungia hapa kwenye hii koki, kisha sasa utafunga hapa. Funga hapa. Kwa hiyo utaona sasa namna hii nani imekuwa ndefu. Kwa hiyo itakusaidia wewe ukiwa unapulizia dawa kwenye mashamba yako, inakuwa ile sumu haikuathiri. Inakuwa unapulizia mbali, kwa hata wewe katika afya yako inakuwa ni salama. Okay. Sasa baada ya kuifunga hii utatumia kwenye hayo matumizi. Kwa hiyo nataka tukafunge sasa hii hapa noise nyingine ambayo inakuwa ina tundu moja, ambayo hii itakusaidia kupulizia miti pamoja na mimea ya matunda. Okay. Kwa hiyo utafungua hii hapa kama mwanzo, hii utaweka pembeni. Baada hapo utachukua hii koki utafungia hapa. Utafungia hapa. Okay. Utafunga namna hii. Okay, utafungwa namna hii. Kwa hiyo hapo utakuwa unapulizia mikorosho, miti ya matunda, au unataka usafishe gari lako au bodaboda yako, basi hii inafaa sana kama car washing. Hii ukitumia pia ni nzuri pia. Lakini pia sasa hapa nyuma pana huu mkono. Huu mkono utakusaidia wewe wakati una noise yako inatoa hiyo dawa, itakuwa ina support either noise yako itoe kwa pressure kubwa au kwa pressure ndogo. Kwa hiyo wewe utaangalia namna gani unahitaji pressure iweje, kama unataka pressure iende mbali zaidi au iwe ndogo. Kwa hiyo tutawaonyesha baadaye kwenye video ijayo namna ya matumizi ya huu mkono hapa nyuma. Kwa baada hapo utafunga hizi mikono yako hii kama nilivyoelekeza hapa. Huu mkono unafungia hapa na hapa. Ngoja nionyeshe kwenye mkono huu hapa. Kwenye mkono huu nimefunga, nimepachika hapa. Baada ya hapo utavuta hii, utaingiza hapa, utapachika hapa, kisha utapachika hapa. Kwa hiyo hapa itakuwa tayari inafaa kwa matumizi. Kwa hiyo naweza nikaibeba hapa, nikaivaa mgongoni namna hii. Okay. Nikavaa mgongoni namna hii. Kwa hiyo hapa naweza nikaitumia. Kwa hiyo wewe utachagua kama utaweza kubeba lita 25 hapa mgongoni au lita 5, lita 10, ni wewe tu. Sio lazima ili tenki lote ulijaze, sio lazima. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, kwa kuwa watumiaji wengi ni wa kupulizia madawa shambani, ngoja tutumie kwenye hii. Tumie kwenye hii hapa, nifunge hapa. Okay. Sasa unatumia hivi. Kwa hiyo sasa hapa ukiwa umewasha mashine yako unatumia, kuna hii switch hii hapa. Hii itakusaidia wewe sasa kuongeza spidi. Sasa unaruhusu dawa itoke kwenye tenki ije huku. Kwa hiyo ukiruhusu hapa au kuongeza, basi huku ndio utaruhusu dawa kutoka kwenye tenki kuja kwenye mrija wako. Kwa hiyo baada hapo utafungua koki, ndipo utaanza kupulizia hiyo dawa. Lakini kama baada ya kazi ushamaliza, kuna switch hapa, kuna button hapa, sijui kama naiona vizuri. Hii hapa, hii button. Kwa hiyo ukibonya hii button, injini yako huku nyuma itazima. Kwa hiyo baada hapo ukizima, utashusha mashine yako kawaida tu. Mashine pia nzito sana. Utashusha mashine yako. Baada ya hapo, kama tenki lako hili lilikuwa bado lina dawa, utafungua hapa, utamwaga hiyo dawa iliyobaki na kusafisha tenki liwe safi kwa usalama wa dawa nyingine ambayo utakuwa unataka uweke.
Kwa hiyo kwa upande wa oili utaweka hapa, oili utaweka hapa ambao utaweka milimizi 80 oil, lakini oil inayotakiwa itumike humu ni oil ya namba 40, namba 40. Lakini kabla kuwasha unatakiwa uhakikishe choki yako ipo chini. Choki ikiwa chini hivi ndio unawasha. Alafu ukiweka choki chini kisha una pump mafuta kwa hapa chini, kuna sehemu ya kupump mafuta kama unapaona hapa, sehemu ya kupump mafuta. Ukipump mafuta ndipo hapo utawasha kiki yako, kisha mashine itawaka, itafanya kazi. Kwa hiyo hivi ndio namna ya kuifunga hii mashine. Lakini sasa kipindi kijacho tutakuelezea namna ya kuitumia. Tutaweka mafuta, tutaweka oili na tutakuonyesha namna hiyo noise the way zinavyo, maji yatatoka kiasi gani, na hiyo noise, hiyo pipe yenye noise moja, namna ya kuadjust kwa pressure kubwa au pressure ndogo. Karibu sana ECO-AFRICANA kwa vipindi vingine zaidi. Basi usisahau kusubscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA TV kwa vipindi zaidi. Tunapatikana Tegeta Kibaoni, Dar es Salaam. Kwa mahitaji ya mashine za kisasa za kilimo na ufugaji, basi usisite kucheki katika namba zetu hapo chini ili upate huduma nzuri. Kama una swali au ushauri wote unahitaji, basi tucheki sasa, tunapatikana muda wote, utahudumiwa. Karibuni sana.